Friday na karibuni tena watazamaji, ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kampeni za uchaguzi mdogo kule Ol Kalou zinaendelea kupamba moto, na kama kuna kiongozi ambaye anazidi kuwa kikwazo, anazidi kuwa tishio kwenye huu uchaguzi mdogo kwa hii serikali ya Kenya Kwanza, ni former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya imeanza kutishia ya kwamba itakuwa inauahirisha huu uchaguzi kutokana na vitisho vya fujo, ghasia ambazo huenda zikatokea kwenye huo uchaguzi mdogo tarehe 16 mwezi huu wa 7. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kina watazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kule Ol Kalou tunapoelekea kwenye uchaguzi mdogo, ningependa kukuomba kwanza kabisa uweze kulike video na pia uweze kulike na kushare na pia usubscribe, ndiposa ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi waweze kujionea yale mambo ambayo yanaendelea kufanyika sasa hivi kule Ol Kalou, na ni kwa nini Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ambayo inastahili kuhakikisha ya kwamba inafanya uchaguzi ambao ni wa haki na usawa, sasa inataka kuahirisha huu uchaguzi mdogo. Watazamaji wangu kule Ol Kalou, watazamaji wangu, hatujui ni kwa nini limekuwa tu ni kama jambo la kawaida, kwa sababu hatujui ni kwa nini Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka inazungumzia tu kuhusiana na bribery ama ghasia na fujo ambazo huenda zikashuhudiwa kwenye huo uchaguzi mdogo. Tayari kuna visa ambavyo vinaonyeshana pale kuna voter bribery, wapigaji kura wananunuliwa, wanapewa pesa kila uchao. Inakadiriwa sasa hivi watazamaji wangu, takriban bilioni 10 zimetumika pale Ol Kalou. Sio bilioni 10 peke yake, kuna maendeleo mengi ambayo yanafanyiwa watu wa Ol Kalou sasa hivi, sio kupewa chakula, kupewa mattress, kupewa blanketi, kupatiwa gases, kuletewa boats, kuletewa maendeleo kama ya stima, mpaka transformers zinatolewa maeneo mengine ili zipelekwe Ol Kalou, ili serikali kuoneshana ya kwamba inafanya jambo. Kwa kweli watazamaji wangu, kama kuna chama ambacho kiko desperate sasa hivi kwenye hii nafasi ya Ol Kalou ni chama cha UDA. Walidhani ya kwamba itakuwa rahisi kama vile ambavyo wamekuwa wakifanya kwenye maeneo mengine, lakini hapa Ol Kalou wameanza kugonga mwamba, wameanza kusense kuna defeat. Na ndio manake former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliwahi kusema ya kwamba William Samoei Ruto unaweza kurent hawa watu wa Mlima Kenya, lakini huwezi kuwanunua. Na sasa hilo limekuja kuthibitishwa licha na serikali ya Kenya Kwanza kutumia pesa mingi zaidi, licha na UDA kutumia mabilioni ya pesa pale Ol Kalou, unaona bado kwa ground mambo yanazidi kukua one term. Wananchi wanazichukua zile pesa, wananchi wanazichukua zile gas, wanazichukua zile mattress pamoja na blanketi, wanachukua ile chakula na bado wanasema ya kwamba mambo ni one term, kwa sababu wamekuja kugundua ya kwamba haya ni mambo ambayo wanakuja kufanyiwa sasa hivi. Mbona hawakufanyiwa hapo awali? Mbona hii Ol Kalou kabla mbunge wao hajaweza kuiaga dunia, hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa na interest, hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anakimbiza kimbiza maendeleo huko. Lakini sasa hivi unaona nafasi ya kisiasa imepatikana, ndio unaona UDA inakimbia, inafanya maendeleo ya kighafla, maendeleo ambayo hata hayakuwa yamepangiwa, mambo ambayo hata hawangefanyiwa kama mbunge wao hangekufa, ili tu waweze kuzipata hizi kura za watu wa Mlima Kenya. Ni kura zinatafutwa, lakini naye kipindi hiki watazamaji wangu William Samoei Ruto sijui atafanya vipi ili kumuonyesha Rigathi Gachagua ya kwamba yeye ana dominate, bado ako na nguvu kwa kura za watu wa Mlima Kenya. Hata huu uchaguzi uahirishwe mpaka lini? Dakika tu ya mwisho itafika na uchaguzi utafanyika, na msema kweli ni kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Hii tume huru ya uchaguzi na mipaka ambayo inataka kuahirisha uchaguzi mdogo, ambayo inashindwa kudhibiti visa vya uhalifu, kudhibiti ghasia na kudhibiti wizi wa kura kwenye huu uchaguzi mdogo, ndio IEBC ambayo watazamaji wangu tunaitegemea iweze kusimamia uchaguzi mkubwa pale mwaka wa 2027, kwa sababu huo ndio utakuwa mbaya zaidi. Na yale mambo ambayo yanafanyika sasa hivi pale Ol Kalou bado tu yatakuwa yanakadiriwa ama yatakuwa predicted ya kwamba yatafanyika. Kama ni ghasia zitakuwa zinatarajiwa, kama ni wizi wa kura utakuwa unatarajiwa. Sasa hii tume huru na uchaguzi ambayo inataka kupostpone hii uchaguzi mdogo kule Ol Kalou, kweli watazamaji wangu, ndio itaaminika tu na kusimamia uchaguzi mkubwa pale mwaka wa 2027. Hii tume huru ya uchaguzi na mipaka ni ya William Samoei Ruto.
ama ni ya wananchi? Kwa sababu sasa imeanza kuyumbayumba hivi, hata haieleweki, kwa sababu hata kwenye uchaguzi mdogo ambao ulipita mwaka uliopita kulikuwa na fujo na ghasia ambazo ziliweza kushuhudiwa, mpaka zingine zilionekana hadharani, lakini hiyo IEBC ikakuwa kimya, ikanyamaza na ikawatangaza candidate wa UDA ambao walishinda kule Malava, wengine wakashinda kule Mbeere North. Lakini sasa hapa Ol Kalou, watazamaji wangu, mbona wanataka kuahirisha wafanye uchaguzi tu kama vile walifanya huo wengine na watangaze ukweli, sio kusimama na yule ambaye kwa serikali. Former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, sio rahisi kumdhibiti sasa hivi pale Ol Kalou, sio rahisi kumshinda kwenye ngome zake kubwa za kisiasa na kupeleka ground, mtazamaji wangu, uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, ambapo DCP inaendelea na kampeni zake, na pia kwa upande mwingine UDA nayo kama ilivyo kawaida ni party after party, kila siku ni pesa zinaingia ground, ni maendeleo ambayo yanaendelea kuzidi kuletwa ili tu waweze kuzipata hizi kura za watu wa Ol Kalou. Kabla sija kuonyesha vile ground ilivyo sasa hivi, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena wewe kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Na niĩ ndathire Embu gũtwara Rigathĩ, ndaikarire kwa wiki 3. Umĩte Embu kũu Mbeere North. Nĩmũtuĩ Mbeere North nĩgũtiarĩ na by election, nĩmũtionire transformer nĩkĩ cirekwo ciĩkũ na tũigue.
Ol Kalou hoye! Ol Kalou hoye! Andũ a Ol Kalou mwĩega? Mimi naitwa Lefty. Mimi nimetoka pale Embu. Watu wa Ol Kalou mnasikianga Kiembu? Mbarie Kiembu? Niĩ mbĩtagwo Lefty, nyumĩte barĩa Embu. Na andũ a Ol Kalou, niĩ naũka ava ũmũthĩ kũnyitĩrĩra mũthuri ũyũ nũndũ nao nĩ maũkire Embu maina methu gũtũtethia gĩtĩ kĩa Mbeere North. Nyinyi watu wa Ol Kalou, tupigie huyu jamaa makofi. Mbũkĩte ava kũmũkania andũ a Ol Kalou twĩra ũrĩa tuonire kũrĩa marĩa tweyonere maĩ manene na ma magegania, ikingi cia thitima ciaretagwa kũu igĩtũrũragwo na matũra, transformer ikiretwa igĩtũrũragwa. Mũthenya wa kũthurana mekĩraga thitima wetũra wetũra na waya magekĩra icurĩte. Hivyo uchaguzi iliisha, makiobora waya ciothe, makiruta ikingi cia thitima, makiruta transformer, turegua riu iraretwo gũkũ Ol Kalou. Maugire imbu, maugire imbu. Na mimi nataka niwaambie watu ya Ol Kalou, hawa watu, si mnajua Kasongo ni conman? Si mnajua ni mkora? Hizo vitu ambazo anawapea, ambazo alitoa Mbeere North, icio ikingi cia thitima na transformer, wana by election yathira mwarega kuthura muthuri uyu no nondo.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Ol Kalou, na unaona kweli DCP inaendelea kuexpose mambo ambayo yanafanywa na serikali ya Kenya Kwanza, mpaka mattress ambazo ni za government of Kenya bado zinapeanwa kwa watu wa Ol Kalou. Unaona transformer zinabebwa kutoka maeneo mengine, watu wengine wanakosa stima ili tu transformer zipelekwe kule Ol Kalou. Yani siasa za UDA, watazamaji wangu, sasa hivi zimeanza kueleweka ni za aina gani, kwa sababu target sio hata aje kuwa na mwananchi, target ni ile kura ambayo itamwezesha yule kiongozi wa UDA aweze kushinda. Lakini je, akishinda, akiingia pale serikalini, ataenda kumkumbuka yule mwananchi? Hayo maendeleo yataendelea ama yatakwama? Kama tu kule upande wa Mbeere North, watazamaji wangu, ambako walikuwa wanafanyiwa mambo kama haya, sio kupewa sukuma, sio kupewa unga, sio kupewa chakula, sio kuletewa maendeleo. Hayo maendeleo ambayo yalikuwa yanafanyiwa kabla ya campaigns, unataka kuniambia ndio the same maendeleo ambayo yanafanyika sasa hivi? Hayapo. Ni hivi tu majuzi wananchi walikuwa wanalalamika kuhusiana na ukosefu wa madawa hospitalini. Walikuwa wanalalamika kwamba hospitali haina madaktari wa kutosha, hospitali ni chafu, hospitali haina vifaa ambavyo vinastahili. So unaona watazamaji wangu, bado ni strategy ya UDA wakati wa kampeni, lakini kampeni zikipita hali inarudi kawaida. Sasa mambo yanakuwa mnaendelea kulalamika kila uchao, tufanyiwe hili tufanyiwe lile. Watu wa Ol Kalou ndio wamekuja kujanjaruka sasa hivi, kwa sababu pesa watakula, kama ni chakula wanaletewa watachukua, lakini hiyo haimaanishi kwamba wauze kura zao. Kura yao wanajua mahali ambapo wataiweka, na wataiweka kwa kiongozi wa DCP. Ndio unaona hii Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imeanza kuwa na wasiwasi. Sasa itafanya vipi? Kwa sababu wananchi wenyewe wameamua kiongozi ni kutoka kwenye upande wa DCP. Sasa unajua itakuwa ni aibu kwa mara ya kwanza William Samoei Ruto kushindwa kwenye uchaguzi mdogo kabla hata ya uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Na kwa hapo watazamaji, lakini wacha tuone vile mambo yataendelea kufanyika kule Ol Kalou. Nayo IEBC, je, itaweza kuendesha huu uchaguzi kama vile ambavyo ilikuwa imepanga tarehe 16 ama itaahirisha na kupeana tarehe nyingine tofauti? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la mtazamaji wangu. Je, mnaona IEBC inastahili kuahirisha huu uchaguzi ama inastahili kufanya tarehe ambayo walikuwa wameipanga na kuhakikisha kwamba kuna usalama na wale wote ambao wanapatikana na makosa kama ya bribery, kuleta fujo, ghasia, waweze kukuwa disqualified? Hivyo tu, as simple as that, na hivyo ndiyo sheria inasema. Kabla sijatamatisha, nakukumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kufahamu.